Kumbe mtoto amechakaa bodi, alafu injini bado mpya. Ah, mitihani. Mambo kama haya kuepuka anaweza Nabii Yusufu peke yake. Hivi hakuna watu ambao wanaona hili tukio. Sasa leo ndo nagundua kwa nini Mungu hakuniumba kuwa nabii. Alijua fika kuwa mimi roho yangu nyepesi kwenye mambo kama haya. Unaniita eh? Inaonekana huyu amezidiwa huyu. Kama tunda lilimega Adamu, niliache mimi nani? Unaweza ukasema uache utapata mazambi, kumbe ukiacha ndo unaandikiwa dhambi. Tutaenda kujuana huko huko kwa saa gani.
Siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri, siri za wapangaji, siri. Mimi natamani niseme siri, siri, oh siri.
Ameenda wapi? Mbona ameondoka na nguo zangu? Ina maana amevaa nguo zangu au? Sasa mbona ananipa mitihani? Ameniachia kijola chake, sasa mimi nivae hiki kijola kweli? Mbona kama nipo kwenye ndoto? Atakuwa ameenda wapi? Kitu kingine ninachofikiria, kwa mwili ule aliokuwa nayo yule dada, anawezaje kuvaa zile nguo zangu zikamtosha? Ngoja kwanza nimwangalie huku. Mungu mimi ananipa mitihani gani? Sasa kimfano hapa wanatokea watu wanaingia humu ndani, wananikuta mimi nipo hivi, najielezea vipi? Au ni mshahara wa dhambi nilizozitenda? Lakini mimi mbona sikukusudia kufanya yale yote, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Yaani mimi naona kabisa uchizi mwingine sio kulogwa, ndo unaanzaga hivi hivi mdogo mdogo, mwisho nitaanza kuokota makopo, nitaanza kutembea majararani, alafu nitakuwa chizi moja kwa moja. E Mungu, mnipunguzie hii adhabu unayonipa.
Mudi achana nacho. Ile ilikuwa ni usiku.
Saa 7 ile.
Maana nilikuwa nasikia makelele tu dirishani, na mimi nikasema leo sitoki kumwamsha. Labda amke mkewe.
Nani nikaa nafikiria utanyanyuka.
Awe. Labda mke wake. Mke wake kauchuna kimya, mimi niamke nikamfungulie. Sio kweli.
Shughuli hatuwezi kujua, nakwambia Mamudi hapa asubuhi na wenyewe ndo walivyopendana. Hamna mapenzi ya hivyo bwana wewe.
Wanapendana wenyewe.
Ana shughuli. Kwa kweli. Ah, Mamudi ana moja maana acheni. Na yule mume wake.
Samahani. Nimeingia msalani huku lakini nimekuta kuna mzigo, sijajua nani ambaye aliingia kabla kwangu mimi.
Mzigo?
Kuna mtu kajisaidia lakini hajaflash choo.
Tabia za nyumba hii.
Huyo atakuwa Zeboi huyo.
Naona leo ameamua kutulia nyumbani leo.
Kawaida, kwa sababu ukiwa unakunywa unarudi usiku, kuna muda inabidi utenge kwa ajili ya kukaa na familia. Kwa hiyo mimi sidhani kama nimefanya kosa.
Waja nikela hela kilabuni kula watakumisi leo.
Ah, tuachane na hayo. Najua nakuwa kuna kipindi atakiwa mtu ujue familia unaitenga vipi. Kweli naamka, narudi nimelewa nini, hatukai muda kuongea, lakini leo nimetenga muda maalum wa kuongea na familia yangu.
Anasemaga na shetani akizeeka na kwa malaika, naona naye sasa leo mshakuwa malaika leo.
Hamna mke wangu.
Wewe Zeboi. Zeboi.
Kwani hayupo nani? Subirini atakapomnuka. Yupo.
Zeboi.
Mizigo.
Nini tena?
Sasa nini tena unataka kuitwa?
Ah, sasa mnaenda kama ugomvi Zeboi, Zeboi, basi Zeboi kwa wewe.
Unachokiona kijua mpaka na kwa mkali.
Sijui sasa hapo nashangaa
Sikiliza sasa. Bomu lako hilo hapo hilo.
Oya vipi hapa?
Nimeingia msalani hapa, nimekuta kuna mzigo umeachwa. Lakini wakati natoka nakuja kuuliza, nimeambiwa ndo umeingia kabla mimi kuingia.
Kwa nyumba mzima mimi peke yangu ndo nafanya harakati hizo, si ndio? Wakati mimi naingia chooni, huyu mwanawe anafanyaje? Mwanawe huyu anatoka. Mimi nimeenda chooni nimekuta ule mzigo nikakausha kama nilivyo.
Wewe wa nani?
Walama.
Lama mwanangu ana tabia hiyo.
Wakati mimi naenda
Ana tabia hiyo. Akienda chooni anaenda na ndoo nzima ya kwenda nayo chooni.
Mama Lama, nakuheshimu ujue.
Na mimi vile vile.
Wakati mimi naenda chooni Lama anatoka.
Kia zogo huko. Baba Mudi, kazi yako sharibu chooni.
Samehe.
Wewe ndio umetoka chooni sasa hivi umekuja kukaa hapo na hawajajua kama ni wewe.
Sasa kwa nini unanilazimisha nifanye kitu ambacho sijakifanya? Hivi unafikiri sijitambui? Mimi nimekwenda na maji hayapo, nimemaliza, nimerudi. Sasa
Na maji umerudi nayo.
Mama Mudi, maji si haya. Si maji unaona?
Unajua choo chetu kijisaidia, ukiflash maji yaende yote. Wewe mbona umerudi na maji? Unataka kuniambia umeenda haja ndogo? Na huo mzozo unaonekana haja kubwa ndio leo achwa huko.
Muongo, muongo. Lama, sasa nikwambie. Lama anatoka na yeye ndo anaingia chooni.
Baridi, nipe viatu.
Huo mzigo wa kwako
Ah, ili kesi ishe nipe viatu. Nipe viatu mimi nikasafishe. Sema shehe, wewe una imani. Ukiona mzigo wa time,
Unatuachia kinyesi kila siku. Unaenda zako kuna tunataka tukaoge bwana.
shehe muda mwingine ukiona mzigo unajaribu kusafisha na wewe nyamaza.
Akusafishe mzigo wako wewe.
Kama ni wewe, nenda katoe bwana.
Poa. Ila ndio hivyo. Sasa mimi nasafisha nini? Mimi nasafisha mikono. Nasafisha na mikono.
Maji ya kunywa upeleke nayo chooni vipi?
Una.
Wewe na adabu.
Kwa nini kusafisha na mikono?
Tafuta ndoo kuna chooni. Wewe bwana wewe hata sifa wewe, utela wako peleka huko.
Zeboi.
Ujinga hapa.
Maji yako wapi sasa? Basi poa mimi narudi.
Hapo choo nenda kasafishe.
Nenda kasafisha hata na mikono.
Sema ndio hivyo tusisingiziane bwana.
Bwana tufanyia hivyo.
Muone.
Msinisingizie, sema kama wewe Mama Lama, wewe Mama Lama.
Mama eti wazimu.
Utaingia kwenye 18 yangu.
Ndoo langu la maji ya kunywa peleke chooni.
Sogea.
Ada.
Poa, nasema hii nyumba hii utakuja kujua mimi nani.
So unasingiziwa.
Oya, mimi ndo Simba, mimi Simba Dar es Salaam ndio mimi. Sema mimi nasafisha baridi ili yaishe.
Safisha.
Eh. Ha, Mama Lama, mimi na makalio gani ya kutoa mzigo kama ule? Eh? Kuna bonge la mzigo ufanani na makalio yangu, mawote mzigo wangu.
Wewe wa kwako.
Sisafishi sio wangu.
Wewe usichanganye hapa.
Ah ah, mara mzigo na makalio yangu ni vitu vili tofauti kabisa.
Nakwambiaje? Ule mzigo wa kwako.
Mimi sisafishi bwana. Ah ah, mimi sisafishi bwana.
Mzigo gani ule?
Wa kwako.
Mzigo wa mtu mzima kabisa unaonekana ule.
Hasa wewe mtu mdogo, wewe mdogo wewe.
Unaona hizo dharau hizo.
Dharau gani?
Baridi, mimi nasafisha. Sema na nyinyi msafishe mizigo hata kama sio wenu mnaenda mnasafisha.
Safisha.
Mkinipiga kelele nitamuua mtu.
Asafishe nani? Wewe tuwekee mizigo sisi tunasafisha, wewe vipi?
Eh. Ila mzigo sio wangu, Mama Lama sio wangu.
Utajua wewe, lakini mzigo utoke huko chooni.
Sijaweka mimi.
Baba Mudi, mimi sitaki kugombana na wapangaji wenzangu. Unasikia mume wangu? Mimi kugombana na wapangaji wenzangu sitaki. Hiyo shughuli umeifanya wewe, ukubali ukatae.
Nimekwambia sio mimi.
Baba, naweza kukubali.
Sawa, mambo makubwa haya.
Nini mtoto naye anakuumbua?
Kweli gani unajua?
Sasa hivi Baba Mudi unatakiwa ujitambue. Ushakuwa mtu mzima. Pombe na wewe, pombe pombe na wewe, lakini anataka hata kujirekebisha, sijui kwa nini.
Okay, tuachane na hayo. Vipi maendeleo ya dogo shule?
Kama unavyoyaona, madaftari hapo ndani mkachukua uangalie. Wewe ukirudi pombe, ukiondoka pombe.
Wewe mzee. Vipi maendeleo ya shule?
Baba kausha.
Nini?
Kausha.
Baba pipa, mtoto mfuniko.
Yaani ndio langu kabisa safi, analiona kabisa natekea maji ya kunywa tu chooni.
Kachanganyikiwa yule.
Yaani unyie.
Hapo fanyia vita kila siku vipi bwana?
Yaani si
Ah. Wewe unaona tunakuogopa eh?
Bwana, mtu matatizo kila mtu anakuwa na na wewe. Sasa maisha gani? Mimi nataka mimi niishi vipi? Nimetoka polisi mimi naambia nije serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa ndio tena huko. Sasa mimi nafanyaje mimi swala hili jamani ndugu zangu?
Vipi kwani blaza?
Yaani nilipotoka na hapa ndio hivyo hivyo. Hapa wamenikataa, wameniambia kwamba mimi nimtafute mpelelezi wangu, sijui ndo atafanya hilo zoezi. Kuona maana mimi hata sijui hapa nafanya kitu gani ndugu zangu yani. Yaani mtihani juu ya mtihani ndugu zangu yani.
Sio poa.
Sasa mimi nafanyaje mimi? Mimi nakuwa mgeni wa nani? Kila sehemu nakuwa wananikopa kwepa. Kwa nini lakini inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi sasa?
Changamoto pelezi na mtu wake.
Ah. Bwana ndio polisi tena.
Sio poa.
Yaani mitihani juu ya mitihani ndugu zangu.
Hey, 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 brother. Hapa sio sehemu ya kelele.
Sawa.
Hichi ni kituo cha serikali. Kilichokufelisha wewe kipindi mke wako amefariki au kutushirikisha sisi ili tujue jinsi gani sisi swala lako kulihendo.
Maamuzi gani mimi niliochukua bila kushirikisha serikali ndugu yangu?
Wewe hauwezi kuendesha serikali, ila serikali inatakiwa kuendeshe wewe. Wewe si umeambiwa uende kwa mpelelezi? Ah, uende kwa mpelelezi.
Bwana ndugu zangu ni mambo ndo kama mnavyosikia.
Sio poa.
Ah, hata sijui nafanyaje. Yaani mpaka kichwa kinaniuma, sijui, silali.
Saleku.
Wa alaikum salaam.
Salama.
Kwema.
Sio kwema.
Wewe ndio ulofiliwa.
Ndugu yangu mbona nitukana tena?
Aka sija kutukana. Sisi kwetu ukimwambia mtu hivyo wamaanisha wewe ndio ulofiwa.
Mimi ndo nilofiwa kaka.
Sasa ona akili timamu kweli?
Na akili timamu ndugu yangu. Kwa sababu
Sasa mbona unafoka foka? Unafikiri yako atakusaidia?
ndugu yangu serikali ndio inanisaidia nini?
Nifuate mtu kama mie PDD wa PDD. Walai najua kila kitu. Huyo mtu dawa yake mimi ninayo.
Kwa hiyo nakupataje ndugu yangu?
Wataka nikusaidie? Wajua nyumba ya njano?
Naijua hiyo.
Kienda pale mbele wakunja kushoto, utakuta njia kamenyooka. We njoo nacho, ukifika mbele uliza namtaka PDD.
Sasa bwana PDD mimi nitakutafuta ndugu yangu.
Kutoka 2000 hivyo. Ukicheki uko nyuma alivyo wili, we uogopi.
Mimi natamani niseme siri
Ina maana huyu alienda kufua nguo akiwa mtupu hivi? Sasa huko alipotoka watu hawakumuona. Hii sehemu si salama kwangu. Lakini mbona nikiyatazama macho yake, jinsi vile akinitazama, anaonekana ni mwanamke ambaye tayari ananipenda. Wanasema Mungu akikupa ukilema atakupa na mwendo. Muda mwingine nisijichukulie nipo hai sana. Pengine hapa nishakufa na hii ndiyo pepo yangu. Ngoja niendelee kula tunda la Adamu na Eva.
Za wapangaji siri, za wapangaji siri, za wapangaji siri.
Karibuni.
Asante.
Niwahudumie nini?
Tunataka nyanya. Tuwekee nyanya, kitunguu na ndimu.
Nyanya za mchuzi au za
Nyanya za mchuzi zilizoiva vizuri.
sawa.
Ndimu.
Ndimu ni
Na nini?
kitunguu usisahau.
Karibuni.
Halafu kuna rafiki yake unajua itakuwa ameenda wapi?
Mimi sijui.
Au umemficha?
Sio kweli. Yaani mtu kabisa, mtu wako karibu wewe usijui yuko wapi.
Jamani. Mtu kwa rafiki yako ndio shida. Sasa kwa kesi kama ile, hata kama ningekuwa najua alipokimbilia, unataka kuniingiza kwenye ushahidi ili mimi nije nikamatwe.
Hamna, sasa tukuingiza kwenye kesi vipi? Sisi tunakuuliza wewe kama mtu wake wa karibu.
Sasa kukaa na mtu au kuwa rafiki yako haimaanishi kwamba unajua kila kitu cha kwake.
Kumbe. Haya.
Mwavita,
Be.
vipi kuhusu jibu langu?
Kuhusu jibu lako nimesema nitakupatia, nipe muda.
Mwavita, usinifanyie hivyo. Hujui kiasi gani mimi nakupenda Mwavita. Mimi sina nia mbaya na wewe, wala sina lengo baya kuwa na wewe. Eh? Nakupenda kuliko kitu chochote, na wewe uko ndani ya moyo wangu Mwavita. Sio kwamba hakuna wanawake wengine, wapo, lakini moyo wangu umeniambia niwe na wewe.
Sawa, nimekusikia, ila nipe muda nitakupa majibu yako.
Sawa, Tabu, naomba basi unibembelezee kwa rafiki yako.
Sawa, taongea naye, lakini sio ndo akupende alafu uje umuumize.
Siko kama hivyo. Mimi ni mwanaume wa pekee kabisa. Nampenda sana dadako huyu. Niko tayari kwa kila kitu kwa ajili yake. Mwavita, mimi natamani ukae hapa nikuone muda wote. Nakupenda sana.
Sawa.
Mwavita, chukua hii hapo tanani. Utaweka hata vocha.
Asante.
Haya, basi usinifanyie hivyo.
Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake. Tabia ya umalaya kwenye nyumba imekithiri, sio kwa mama mwenye nyumba wala wapangaji wake.
Rudi kwanza hapo mama zenu. Naombeni hela umeme. Humu ndani umeme umeisha tangu jana. Na nyinyi mnaingia mnatoka, mnaingia mnatoka. Utafikiri hamjui kama vile umeme zamu yenu. Naombeni hela umeme.
Wewe unamuelewa?
Oya, mimi simuelewi hapo na anachanganya tu akili yangu ujue.
Naombeni hela umeme.
Eh?
Hapa uingii. Naombeni hela umeme.
Wewe unamuelewa?
Oya, Malama. Kwenda kwa pande kichwani ujue. Kwenda kwa tupande kichwani.
Sasa nikwambieni. Yaani hapa mnatoa hela umeme ndio mnaingia ndani. Usitufanye sisi wajinga. Sisi tunatoa hela umeme, nyinyi kazi yenu kuwasha tu kila siku humu ndani mpaka umeme unaisha.
Tugea ratiba zinaendaje humu ndani za umeme? Zipoje?
Mtu wa kwanza kutoa hela umeme humu ndani mimi, akafuatia Bonge. Kaja Mama Mudi.
Wakaja wale wasichana malaya malaya wale. Alafu tena akafuatia ustazi. Nyinyi bado hamjalipa.
Hapo hapo kwa ustazi hapo. Huwa akitoa na sisi tunachangia kidogo. Umo umo, uongo?
Ndio.
Lini? Kwa hiyo zamu ya ustazi muongeze nyinyi.
Mama Lama, oya wewe, si hatuna kodi za namba ujue. Namba zote sisi tunaona namba za chupi tu. Hatufagilii hiyo. Tutakukanyaga hapa dakika mbili.
Kama namba za chupi za kwangu mimi za bikini. Sasa humu haingii mtu.
Kumbe wewe chizi.
Chizi.
Hapo sisi wandazimu eh.
Kwa hiyo hapa patachimbika.
Wewe umeuona? Nitakupiga nao usoni huu, uso mzima uwe kama kinyago kituko.
Na mimi nitakumwagia ubwabwa uwe kama rasta zako hizo kichwani.
Unamuelewa huyu?
Nimesema hapa haingii mtu mpaka hela umeme itoke.
Bwana chukulia poa. Huyo ngoja tukuonyeshe.
We.
Ugomvi wa Mama Rahama, shida umeme wa ruku, siri zako za ndani nje usithubutu.
Halo.
Habari yako dada?
Kwema, za kwako?
Samahani, kuna mtu alinipigia simu kwa kupitia namba hii. Mara aliniambia nimtumie hela.
Kweli alitumia namba yangu huyo mkaka, lakini alikuja kula tu na kuondoka. Na sijajua anakaa wapi.
Sawa, lakini si anakujaga hapo mara kwa mara?
Hapana, siku ile ndo nilimuona tu siku moja. Lakini wanaofanya site maeneo ya hapa waga wanakuja kula hapa. Lakini sijawahi kumuona, sasa sijajua.
Basi dada, kama atakuja naomba unipe taarifa. Nitakupa chochote kitu. Wewe mwenyewe utafurahi.
Ne? Kweli?
Mimi siko kama watu wengine ambao sio waaminifu. Mimi nikikuahidi kitu nitafanya hivyo hivyo dadangu.
Haya, nitajitahidi. Akija tu nitakushtua. Lakini uwe mkweli.
Sawa, nitashukuru sana.
Haya, sawa kaka.
Asante.
Haya, uwe na mchana mwema.
Bwana, uko chini ya ulinzi kuanzia sasa.